Bwana, wewe ni mtakatifu, hatustahili hata kulitaja jina lako, bali kwa neema yako tu Bwana. Tunakuja mbele zako wakati huu Bwana, tunakuja mbele zako wakati huu Bwana, tunanyenyekea kwako Mungu, uturehemu, utuhurumie, utusamehe, tutakase Bwana. Tumekutenda dhambi kwa kutokusimama kwenye nafasi zetu kama Watanzania. Tumekuwa watu wa kunung'unika, tumekuwa watu wa kulalamika, hatukuchukua hatua. Ndio maana neno lako linasema ukatazama kutoka mbinguni uone kama yuko mtu aliyesimama mahali palipobomoka pa wanadamu, mahali palipobomoka pa Tanzania. Bwana utuhurumie, utusamehe Jehova, ututakase, uachilie uovu wetu, uachilie dhambi zetu, utusamehe Bwana, usikumbuke dhambi zetu. Ninatubu kwa ajili ya Watanzania, e Bwana utusamehe. Ninatubu kwa ajili ya wasomi wa Tanzania, ninatubu kwa ajili ya wanasiasa wa Tanzania, ninatubu kwa ajili ya makanisa ya Tanzania. Ninatubu e Bwana, ninatubu. Mungu wetu utuhurumie, Bwana utusamehe, Mungu wetu tutakase, usikumbuke dhambi zetu, usikumbuke uovu wetu, usitutende sawa sawa na hatia zetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ninatubu kwa ajili ya wanasiasa, kwa ajili ya viongozi wetu. Mungu wetu, walipopotosha kwa kudanganya, kwa maovu, kwa kuwa wanafiki, e Bwana, kwa kila dhambi. Wengine Bwana wametumainia miungu mingine, wametumainia uganga, wametumainia uchawi. Ofisi za serikali zimefunikwa na uganga na uchawi na ushirikina, wamekuweka Mungu mbali nao. Bwana samehe, ninatubu Bwana kwa ajili ya urais wa Tanzania, kwa mawaziri na wabunge. Ninatubu kwa ajili ya mabalozi, ninatubu kwa ajili ya wakuu wa mikoa. E Bwana, taasisi mbalimbali zinazoshughulika na haki za binadamu wameingiza hata haki zisizo za Mungu, zisizotokana na wewe, haki zisizo za kweli. Bwana Yesu tuhurumie. Bwana Yesu tusamehe, tusamehe Watanzania, tusamehe wachungaji, wasamehe mitume na manabii, wasamehe watoto wa Tanzania waliozaliwa katika ardhi ya Tanzania. Tusamehe Bwana, tusamehe wa viongozi wa dini wameacha njia ya kweli, wamegeukia njia nyingine, wametumainia vitu visivyofaa. Bwana tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Ninatubu kwa ajili ya kiti cha urais, wale waliokaa kwenye kiti hicho wakitumainia miungu mingine, wakitumainia akili zao, waliokuweka wewe Mungu wetu mbali, wametumainia uganga, wametumainia uchawi na ushirikina. Ninatubu kwa ajili ya kiti hicho kilikaliwa kwanza na rais wa kwanza, kilikaliwa na Rais Mwinyi, pia kikakaliwa na Mkapa na Kikwete na Magufuli, na sasa hicho kiti kinakaliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Bwana, ninatubu yale yote yaliyowekwa kwenye hicho kiti yasiyofaa. Tunajua urais ni taasisi. E Bwana, ninatubu kwa ajili ya washauri wao. Ninatubu Bwana, ninatubu kwa ajili ya wasaidizi wa marais wote waliopita. Ninatubu e Bwana kwa walioinua miungu, walio wenye hofu ya Mungu, wenye kukupenda, katika jina la Yesu. Pita Bwana, tupatie viongozi sahihi, wenye ufahamu, wenye maono, wenye maarifa, wenye kumcha Mungu, wenye kuchukia mabaya, wenye kukataa maovu, wasiochukua rushwa, wasiopenda pesa ya aibu, katika jina la Yesu, wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu. Tanzania, Tanzania, katika jina la Yesu, ninageuza moyo wa Tanzania. Pita kwenye vijiji, pita kwenye mitaa, pita kwenye vitongoji, pita kila nyumba. Bwana utupatie, utupatie Bwana viongozi wa serikali za mitaa.
Wewe Bwana, watakaokuwa na hofu ya Mungu katika jina la Yesu. Ninanyamazisha uganga, uchawi, ushirikina, hizo tunguli na hizo ilizi, ninanyamazisha katika jina la Yesu. Watu wenye kumiliki viwanda, wenye kumiliki biashara, wenye kumiliki njia mbalimbali za uchumi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Wewe ni mwaminifu, haulinganishwi kamwe. Uwezo wako wapita fahamu zetu. Unajibu maombi yetu, unasikia sala zetu na dua zetu. Asante kwa siku ya leo, asante kwa malaika zako, asante kwa jeshi la mbinguni, asante kwa kuwa mbingu zimetukubali na ardhi imesimama na sisi. Asante Bwana kwa wale walioko kwenye mtandao tunaoungana nao. Asante Jehova kwa kila mwenye mwili. Sifa, heshima na utukufu ninakurudishia wewe katika jina la Yesu.